Mbele, muungano wa wasimamizi wa shule za kibinafsi kaunti ya Busia na Bungoma wametoa changamoto kwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwapa walimu nambari ya usajili, yani TSC number, punde tu wanapotamatisha chuo kikuu. Robert Malala ametuandalia taarifa hiyo.
And I can assure you, when you apply for a loan for a
Ni kauli yake mwenyekiti wa muungano huo kaunti ya Busia David Karani, ambaye amesema kwa licha ya shule za kibinafsi kutimiza sheria zote za Wizara ya Elimu, nyingi zinahitaji walimu wa kutosha ambao wameidhinishwa na TSC, japo tume hiyo inachelewesha walimu kupata vibali hivyo na kukosa nafasi za ajira.
Private schools in Busia County, we are just compliant. We employ people with the TSC. The challenges that we are going through is that now when the government employs, huwezi kushika mtu huyo, lazima aende. But at the same time, it's not a challenge. Naye it creates job opportunities because why? Huyu anapoondoka amefunga mwanya kwa mwenzake afanye namna gani aweze kupata kazi, because we are creating jobs for Kenyans. Kile tu ambacho tunataka tuimize TSC ya kwamba immediately these teachers, our cry is immediately they come from college, let them come with the TSC, let them be given the TSC na the TSC number so that they are ready for absorption. Just like the driver akitoka huko anapewa interim.
Akiongea mjini Busia kwenye mkutano ulioleta pamoja wakurugenzi wa shule za kibinafsi kutoka kaunti ya Busia na Bungoma, Karani amekariri kuwa kaunti ya Busia inaongoza kwenye shule za kibinafsi ambazo zinatii masharti ya Wizara ya Elimu ikilinganishwa na kaunti zingine.
Sisi as private schools, we believe in standards, quality. We must be far from the public. A few schools, just few schools were closed in Busia. In fact, Busia ndiyo ilikuwa na less ambao walifunga kwa sababu most of us meet the standards. Kwa hivyo shule chache ambazo zilifungwa, wengine waliambiwa sio tu kwamba kufungwa, kufukuzwa mara namna gani, waliambiwa ya kwamba rekebisha hapa, rekebisha hapo, kisha rekebisha, njoo tukuje tu assess, alafu tufungue. So sasa ninaona ya kwamba serikali haikufanya makosa. Shule ni nyingi, huenda kuna wengine ambao hawako mahali wanajificha. Hawa, those are people who are running business under the table. They are not, hawaonekani. Lakini wakati ambapo mkono wa sheria inapokushika, inakushika.
Wakati huo huo, mwenyekiti huyo ameelezea kuwepo na changamoto la kukosa vitabu vya mtaala mpya wa CBC kwenye maduka ya vitabu, ikizingatiwa kuwa serikali inaagiza moja kwa moja kutoka kwa wachapishaji.
Shida ambazo tunazo katika private schools, uhaba wa vitabu, especially vitabu ya taala mpya ambayo the new curriculum CBC, competency based curriculum, ambayo imekuja na changamoto zake. Changamoto ni kwamba katika hali ya vitabu, serikali imefika mahali ambapo ya kwamba hasa wananunua direct vitabu zikipeleka katika shule za public, na utapata ya kwamba book sellers wengi hawajaweza kununua vitabu hivi wakaweze kuweka katika nini, katika bookshop zao, na tumeona ya kwamba tukaweze kuleta wachapishaji wenyewe.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa muungano huo eneo la Funyula, Kilapaton Maiga, ameelezea umuhimu wa kuanzishwa kwa shule za upili za kibinafsi katika kaunti ya Busia ili kupeana matumaini ya kaunti hiyo kuwa na vyuo vikuu katika siku za usoni.
Tumeonelea kwamba katika mkoa wetu wa Busia kuna shule chache sana za high schools ambapo ni private, ni chache sana. Hayo ni baada ya mambo yenye tunajadiliana tuone vile tunaweza kuinua shule zetu za primary schools na zifikie kiwango cha kuwa high schools. Kama kaunti yetu ya Busia, ukiangalia branches ngapi za universities ziko hapa, hakuna furaha, hakuna vile tunaweza kujivunia katika kaunti yetu ya kwamba tuko na high learning institutions. Na tutakapoinua shule zetu za private schools zifikiwe viwango vya juu ya kuanza kuzaa high schools, then private universities pia zitakuja.
Hata hivyo, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Busia Thaddeus Awuor, kupitia kwa mwakilishi wake, amewahimiza wasimamizi wa shule za kibinafsi kaunti hiyo kutafuta ushauri kutoka kwa afisi ya elimu ili kuwezesha mfumo wa CBC kufanikiwa.
I've advised many that we've interacted.
If you have challenges, visit our offices. They are open. We have our personnel who have been equipped with this kind of knowledge. They can share with you for free so that you can be able to improve your institutions. Let us enlighten ourselves with the CBC. Let us familiarize ourselves with the CBC. Let us teach the CBC.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran sana Robert Malala. Na mtazamaji, endelea kutuma jibu lako la swali letu la siku. Nimekuuliza iwapo utakwenda kutizama mwili wa aliyekuwa rais wa Kenya Mzee Daniel Toroitich Arap Moi kule jijini Nairobi, katika majengo ya bunge. Je, utakwenda kutazama mwili wake? Na